Pendwa, Mungu anakuamuru ugeuke kwa njia zako mbaya. Marko 3:27. Marko 3:27. Hakuna mtu yeyote awezaye kuingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu na kumteka nyara mali yake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo aweza kuteka nyara mali yake. Maandiko yanasema hauwezi kuingia kwa nyumba ya mtu ukamteka nyara kama wewe hauna nguvu zaidi ya huyo mtu. Dhambi iko na nguvu zaidi ya mwanadamu. Mwanadamu ametekwa nyara na dhambi. Ndio maana unajaribu usizini, unajipata unazini, hasira, kuiba. Kwa nini? Dhambi inakutumikisha, dhambi inakutumikisha, dhambi imekuteka nyara, dhambi iko na nguvu. Zaburi 51 mstari wake ni wa 5. Tangu tumboni mimi na wewe tumetekwa nyara na dhambi, ni wazaliwa wa dhambi. Unamhitaji Yesu. Yesu ako na nguvu kushinda dhambi. Yesu ndo anaweza kuteka nyara dhambi zako na dhambi zangu. Yesu ana nguvu. Mpendwa, usijidanganye, dhambi ina nguvu kukuliko. Wamhitaji Yesu Kristo, ana nguvu kuishinda dhambi. Yeye anaweza kuteka dhambi nyara. Yesu anaweza kuteka dhambi nyara ukawa huru, lakini kuna sharti. Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri. Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni. Yesu akisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu alihubiri toba. Yesu Kristo alihubiri toba akimwambia mwanadamu, mwanadamu ageuke, mwanadamu ageuke kwa njia zake mbaya, njia mbaya. Mungu hapendi njia mbaya. Mungu hazipendi njia mbaya. Ndio alimwambia mwanadamu, ondoka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya, alafu weke imani kwa Yesu Kristo. Uweke imani kwa damu ya Yesu Kristo kwenda huru. Mungu haipendi dhambi. Dhambi ina nguvu kukuliko, dhambi ina nguvu kukuliko, lakini haina nguvu kumliko Yesu Kristo. Dhambi haina nguvu kumliko Yesu Kristo. Jisalimishe kwa Yesu Kristo, jipeane kwa Yesu kupitia toba, kupitia toba na imani kwa damu yake. Wajaribu usizini, unajipata unazini. Unajaribu usitukane, unajipata umetukana. Unajaribu usilewe, unajipata umelewa. Hauwezi.
Shindana na dhambi, itakushinda. Ilimweka shetani chini, ilimweka Adam chini, na dhambi itakuweka chini, dhambi itakuweka chini. Yesu anasema hawezi kuingia kwa nyumba ya mtu ukateka nyara vitu vyake, lazima uwe na nguvu ndio uweze kumfunga. Dhambi huwezi shinda. Mtu mmoja peke yake aliyepewa uwezo wa Mungu, uwezo na Mungu, aliishinda, anaitwa Yesu Kristo. Kama hujatambua utazini kama mbwa mpaka mwisho wako wote. Usipotubu na kumwamini Yesu, huwezi kuishinda dhambi. Ulizaliwa nayo, nilizaliwa nayo. Namhitaji Yesu ambaye ni Savior, na anakuambia ugeuke kwa njia zako mbaya. Ndio maana watu wanalewa, anasema sitaki kulewa. Huwezi wacha kulewa, utalewa kama mbwa. Ni utubu, umwangalie mwenye nguvu zaidi ya ulevi. Yesu ana nguvu zaidi ya dhambi. Umechoka na masturbation, wewe unaangalia pornografia, utaiangalia mpaka mwisho, mpaka ujisalimishe kwa utawala wa Yesu Kristo, mpaka ujisalimishe kwa utawala wa Yesu Kristo kwa upendo. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Dhambi huwezi kuishinda, dhambi huwezi kuishinda. Jisalimishe kwa mfalme wa haki ambaye ni Yesu Kristo kwa toba na imani, akupe nguvu baada ya kuiosha na damu yake mwenyewe. Yesu ataiosha na damu yake mwenyewe. Mungu anataka toba, toba na imani kwa damu ya Yesu Kristo. Watu ambao wameoshwa na Yesu Kristo wanafurahia maisha matakatifu, hawang'ang'ani. Watu walioosha kwa Yesu, walioshwa na damu Yesu Kristo wako na nguvu ya kushinda dhambi. Zinaa wameishinda kupitia Kristo Yesu, wanaishi maisha huru. Yesu anasema ukienda kwake atakuweka huru kweli kweli, lakini lazima uende kwa imani, lazima utubu dhambi zako. Watu ambao wamekutana na Yesu hawalewi, wako huru, hawang'ang'ani, hawazini, hawaangalii pornografia, wamekuwa huru na Yesu Kristo. Si kwa sababu wao wako na nguvu. Yesu ako na nguvu na wamejisalimisha kwa Yesu. Huu ndio uhuru Mungu anakuitia. Damu ni ya bure, ni ya Yesu Kristo. Uhai ni wa Yesu Kristo. Kiboko Yesu ndo alichapwa. Wewe utubu dhambi, umwamini, ugeuke kwa njia zako mbaya. Huo ndio upendo. Kwa nini utumikie dhambi? Kwa nini uwe mtumwa wa dhambi? Na kuna mfalme wa haki anakuambia utubu, utubu na umwamini.